Tuko tayari katika maridhiano, kwa sababu mtu anayekataa maridhiano hata dini yake anaikataa. Dini zetu zote zinazungumzia maridhiano. Ndiyo maana hata wanandoa wakienda kanisani wanapewa maridhiano. Tena kanisa likaweka wazi, ndoa ni ya kudumu. Ina maana shida zake zote zitafanyika kwa maridhiano. Kwa upande wa Waislamu wameelezwa wazi wazi, wa aslihu dhata bainikum, na msuluhishe migogoro kati yenu. Muislamu akipinga maridhiano anampinga Mungu wake, anaipinga dini yake. Kwa hivyo sisi tunakubali maridhiano kwa mikono miwili. Sharti la maridhiano kwetu yawahusishe wadau husika. Kwanza wahanga wenyewe wawemo katika maridhiano, taasisi zote ziwemo katika maridhiano, kwa maana za kidini, NGOs na vyama, wote wawemo katika maridhiano ili kuweza kupata uponyaji wenye ukweli. Asante.